Hesabu za kawaida zilizopiga hapa, mkutano huu ulitakiwa uwe na wajumbe zaidi ya 400 na kwa hesabu tuliokuwa hapa nikihesabu hata 150 ya 180 hatufiki. Kimsingi kuna kata mbili ambazo mimi niliona hali hizi niliahirisha kikao kwa sababu watu walikuwa hawako serious. Hii leo mimi tangia asubuhi niko na mwenyekiti, tumeamua kufika hapa, lakini kuna wengine hawajafika. Na nimeomba hizi karatasi kwa maana maalum. Katibu na sekretariat, mimi naomba tukiondoka hapa, kamati ya siasa ya dharura ikae ya kata hapa ijadili utovu huu wa nidhamu. Haiwezekani mwenyekiti wa wilaya aje, mneki aje, mjumbe wa kamati ya siasa ya maadili mkoa afike hapa, lakini kuna watu wanaandikia tu udhuru, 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 udhuru. Muandikie makatibu wote wa matawi waeleze wajumbe wao ambao hawajafika hapa wako wapi kwa maandishi, na wajumbe hao wajibu hoja hizo kwa maandishi. Isizidi siku ya Jumatatu wiki ijayo, barua hizo ziwe zimezipata kupitia wilaya ya Ubungo kwa katibu. Naeleweka ndugu yangu? Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Naeleweka eh? Hatuwezi kwenda kwa hivi hivi tu. Lazima tuwe serious. Katika wilaya ambazo tumepigwa sana Chama cha Mapinduzi ni wilaya ya Ubungo. Katika madiwani karibu 20 na kuna madiwani sijui 4. Majimbo yote mawili hatuna wabunge. Angalau hata kwenye wenyeviti kidogo ndo unaenda kwenye mitaa 8 utasikia mitano, 6, miwili iko upinzani. Meya hatuna. Mwenezi alikuwa anaongea anasema Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Lakini katika wilaya ya Ubungo ni opposite. Hapa Chama cha Mapinduzi ndio chama cha upinzani. Ndio hali halisi, tuambiane ukweli. Hapa Chama cha Mapinduzi ndio chama cha upinzani. Mwenyekiti, una madiwani wangapi? Wangapi? 4 kati ya 14. Maanake is less than 30% ya halmashauri. Meya hatuna. Wabunge wote wawili hatuna. Naomba kule mtulie kule chini, kuna watu kule wanalewa, mimi naongea huku, watu wanalewa kule chini, ndio hayo nasema upotevu wa nidhamu. Kule mlango uko wazi, watu wanaingia wanatoka, tunaongea vitu serious. Alafu nategemea mnashinda tu hivi kwa hali hii. Kwa hiyo nilikuwa nasema Chama cha Mapinduzi hapa ni chama cha upinzani, lakini asilimia kubwa ya hapa tulipofika tumeyataka sisi. Kwa akili ya kawaida tu haiwezekani katika mitaa mitano, mitaa minne tumeshinda sisi, mtaa mmoja tumepoteza, alafu diwani tunakuja tunapoteza. Haingii akilini. Tukiashumu wapiga kura ni wale wale ambao wataenda kumpigia diwani, watampigia mbunge, watampigia rais mwaka mmoja baadaye. Tukiashumu hakuna ongezeko lolote. Lakini ni mambo mawili. Swala la kwanza, nongwa zisizokuwa na maana. Swala la pili, hatukuwa waangalifu from day one. Ndio tulipopigwa. Ukienda sehemu zote tulopigwa, unakuta asilimia kubwa ya wapiga kura pale walikuwa hawatoki kwenye kata husika. Walikuja wakaandikishwa, wakajipanga kwetu, plan zilikuwepo, alafu wakaondoka. Kwa hiyo wana rejista yao. Siku ya kupiga kura wanaita kwa mabasi, wanakuja asubuhi saa 2 nyie mmelala, wao wanaingia wanapiga kura, mkifika pale kura zao 300 400 za kubalance ziko tayari. Sasa mimi nawaambia jitayarishe mapema, hayo yapo.
Na wakati mnakwenda hasa kuhakiki daftari ile mwanzo, muangalie mwenzako pembeni, huyu Isa Mtevu ni wa hapa, anakaa kwa nani? Mjumbe wake wa shina ni nani? Sio mnakwenda tu kichwa kichwa, si mnanielewa eh? Muwe wadadisi. Unakuta msururu wa watu wanne watano hamuelewi. Watu wametoka Msomo hapa wameletwa hapa. Hamjui mmekaa tu hapa. Kwa hiyo haya ni ya kuzingatia from day one. Haya.